Za maradhi kama vile mafua ni sawa na zile za virusi vya korona. Hivyo basi, yoyote ambaye anahisi dalili za mafua ni sharti afanyiwe vipimo vya korona ili kubaini mbinu mwafaka ya matibabu. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Msimu wa baridi umewadia na wengi kama waonyavyo madaktari wataambukizwa maradhi ya kupumua ambayo dalili zake ni sawia na zile za virusi vya korona. Wizara ya Afya imetangaza ongezeko la visa hivi nchini, huku vituo vitatu kati ya vinane ambapo vipimo vya maradhi ya kupumua hufanyika vikirekodi idadi kubwa ya wagonjwa. Mojawapo wa vituo hivyo ni kile kilichoko katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma ambapo visa vingi vimerekodiwa miongoni mwa watoto. Kati ya watu 100 waliofika katika kituo cha Amusait, 50 walipatikana na maradhi ya homa.
Our vaccination rate is still low, and it is largely because of our population, which is predominantly nomadic. But we are putting measures in place to ensure we do outreach and reach those people who are pastoralists.
Kaunti ya Nakuru vilevile imeshuhudia ongezeko la visa hivyo huku maambukizi mengi yakiripotiwa miongoni mwa wanawake.
Most of the common presenting complaint is cough, difficulty breathing, some have a runny nose. Severe cases are wheezing. The cases we've received so far, none has COVID. That is the bacterial pneumonia, the so-called community-acquired pneumonia.
Ili kubaini maradhi hayo na virusi vya korona, Wizara ya Afya inashauri kwamba anayehisi dalili hizo ni sharti asitangamane na watu wengine ili kuzuia msambao wa maradhi hayo na vilevile kuvalia nguo zinazokinga baridi.